Wamenipa ushauri, tumepokea ushauri na tumeufanyia kazi. Hapana, sina majibu ya maamuzi ya CAF. Tuachie CAF watakachokiamua, sisi tutakipokea, na kama kuna hatua za kukata rufaa zaidi tutazifanya.
Engineer Hersi Said, rais wa Yanga. Na kwa nukta hiyo ni kwamba sasa tunakuthibitishia kwamba Yanga wamesharejea nchini, wamerudi, wapo na wanajiandaa na michezo hiyo mingine.
Yeah.
Tumegusia hapo, wao ndo watakuwa wenyeji wa mechi kati ya wao na Simba, ile Kariakoo Derby tarehe 20 ya mwezi wa 4.
Dabi.
Simba Oranga, tupitishe sasa kuimulika Yanga, nao pia wamebadilika kwa kiasi gani toka ile dabi ya Kariakoo.
Kubwa ukiangalia Yanga kuna vitu vingi ambavyo wamebadilika. Ukiangalia Yanga amekuwa na toka mwalimu Gamondi amechukua kikosi na toka mara baada ya dabi ile ya Yanga na Simba, uliona kuna vitu vingi ambavyo mwalimu alikuwa amevifanya. Kwanza amekuwa anatumia mawinga ambao wengi wamekuwa sio mawinga wale asilia kukimbia pembeni. Na hata mechi ile ya mwisho ya Simba na Yanga uliona alianza Pacome upande mmoja, mwingine akianza Maxi Mpia Nzengeli katika upande mwingine. Maana yake amekuwa hatumii wale mawaid winga, wale winga pase.
Na ndio maana hata Okra kupata nafasi imekuwa ngumu,
Imekuwa ni ngumu. Na mpaka sasa hivi imekuwa ni changamoto hiyo.
anadonoa donoa.
Skudu muone pale katika maeneo kama hayo kina Dennis Nkane, nafasi imekuwa ngumu kupatikana, na ni kitu ambacho amekuwa nacho mpaka sasa hivi, amekuwa anaendelea nacho katika kitu kama hicho. Na kitu ambacho nakiona kwa upande wa Yanga kimebadilika ni eneo la mbele la utengenezaji wa nafasi. Ameonekana Gamondi kikosi chake kinacheza nafasi nyingi, na ndio maana mpaka imekuwa inafunga magoli mengi. Unajua mpaka sasa hivi Yanga ndio timu pekee iliyofunga magoli mengi katika ligi mpaka sasa. Hakuna timu ambayo imefikia idadi ya magoli ambayo wao wamefunga.
Tukisema ndo timu pekee iliyofunga magoli mengi kidogo itakuwa haijakaa sawa. Watu wengi wamefunga magoli mengi. Mawili kwenda mbele ni magoli mengi. Ndo timu kinara kwenye upachikaji magoli.
Yaani kinara magoli sawa 49
Nadhani itakuwa imekaa vizuri. Wana magoli 49. Kwa sababu hata Azam wana magoli mengi 47.
na 7. Kwa kinara tuseme.
Sawa.
Kwa hiyo ndio timu kinara katika ufungaji wa magoli mpaka sasa hivi katika ligi kuu ya NBC, magoli 49. Na ukiangalia magoli ambayo ameyafunga hayo mengi amekuwa na changio katika maeneo mengi yanatoka. Safu ya ushambuliaji ya Yanga imekuwa ina changamoto hapa na pale ambayo inaongozwa na Clement Mzize, lakini Joseph Gede na Kennedy Musonda. Na ni safu ambayo ukiangalia hakuna mshambuliaji ambaye mpaka sasa hivi katika hao Yanga watatu ambaye amefikisha magoli 7 mpaka sasa katika hao. Lakini ukiangalia kwa upande wa Max pia na magoli 9, ukija Pacome contribution na magoli mengi hayo, Aziz Ki ndo kinara katika ufungaji mpaka sasa. Manake ni eneo ambalo kwa mwalimu amekuwa ndo kama muhimili wake katika kufunga magoli mengi na kutengeneza, na amekuwa hiyo linampa faida kubwa sana.
Sasa.
Kuna baadhi ya mechi unaona mechi ni ngumu, anashinda magoli 3-1 na ruhusu goli, lakini yeye anafunga magoli mengi. Kwa hiyo eneo ambalo amebadilika ni katika kufunga, anafunga sana toka kipindi hicho, na ndio maana ukiangalia mpaka sasa hivi Yanga zile goli 5-5 zimekuwa za kutosha katika baadhi ya michezo ambayo amekuwa anaicheza.
Ndio.
Amemfunga Ihefu, Simba, lakini JKT Tanzania, KMC, amekuwa anafunga magoli mengi ya kutosha. Manake amekuwa eneo hilo amekuwa bora.
Sasa.
Alipitia changamoto hapa katikati katika eneo lake la ulinzi, na kuna kipindi akawa ile ingia toka kati ya Dickson Job na Bakari Nondo Mwamnyeto. Sasa Mwamnyeto amekuwa anaingia na kutoka. Na hapo katikati kama unakumbuka uliona Mwamnyeto kama alipoteza namba, akawa anaanza sasa na Dickson Job na Ibrahim Bacca katika eneo la beki wa kati. Na hata pembeni kuna muda alikuwa anampa nafasi Kibabage, lakini upande mwingine Yao Kouassi amekuwa anacheza katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo eneo ambalo kinaambia mimi Yanga amebadilika ni katika eneo la zoni ya 14 ambalo ndio eneo la kutengeneza nafasi, ambalo hapo unamkuta Aziz Ki, unamkuta Pacome Zouzoua, unamkuta Maxi Mpia Nzengeli.
Ndio.
Ni eneo ambalo limekuwa bora na ambalo limekuwa tofauti toka mechi iliyopita dhidi ya Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ndio maana mpaka sasa hivi Yanga ndio kinara katika ufungaji wa magoli hayo 49 ambayo amefunga.
Haya, magoli 49 umegusia hapo kwenye maeneo yapi ambayo wanaonekana wameshuka au kiwango chao kimekuwa kile kile, kwa sababu kwenye kufungwa pia wamefungwa magoli machache kuliko timu zote. Wao ndio timu ambayo imeruhusu magoli machache.
Eneo ambalo kuna wanakuwa wanashuka na kupanda kidogo ni katika eneo la kiungo, hasa kiungo wa chini.
Pale namba 6 na hasa namba 6 na upande wa beki wa kati, na hasa anapokosekana Khalid Aucho. Kuna baadhi ya mechi ukikosekana Khalid Aucho unaona timu inapata wakati mgumu kwenye kuanzisha mashambulizi kwenda katika eneo la mbele. Maanake faida kubwa ya Khalid Aucho ni mtu ambaye kwanza ana uthubutu wa kuweza kuipandisha timu kutoka eneo moja kwenda katika eneo la juu zaidi, na ndio eneo ambalo anakuwa anaamrisha timu icheze katika mazingira gani ama katika ule muundo gani ambao atakaye kama kiungo. Kwa hiyo ni eneo ambalo kama anapokosekana mara nyingi anacheza Sure Boy lakini na Mudathiri Haya, ama kuna kipindi Jonas Mkude na Mudathiri Haya, lakini ni eneo ambalo anapokosekana yeye basi mbadala wake anakuwa kawaida, si kama ambavyo alikuwepo kama yeye. Maana yake faida yake kwamba ana uwezo kuipozesha timu inapokuwa inashambuliwa. Kwa hiyo ni eneo ambalo kidogo linakuwa lina shida, na kuna baadhi ya mechi akikosekana unaona timu ina struggle. Mfano mzuri mechi ya Yanga na Azam ni eneo ambalo kidogo lilipata shida sana, na ndio hasa Azam alikuwa bora katika eneo hilo. Lakini eneo la pili ni upande wa beki wa kushoto anapocheza Joyce Lomalisa na Kibabage. Kuna muda kama Kibabage apata majeraha anacheza Kibabage. Kibabage kuna muda kama anakuwa katika mechi ngumu zile, mechi kubwa, kama kuna vitu ambavyo vinapungua kwa upande wake, hasa timu inapokuwa inashambuliwa. Na ndio maana hata mechi ile ya Azam uliona changamoto aliyopata Kibabage ni eneo ambalo waliamua pitia upande wake ule, na hata goli la pili lilitokea upande wake mara baada ya kudelay kumkaba Jibril Sila na goli katokea upande ule. Kwa hiyo ni eneo ambalo kwa kidogo lina changamoto hapa na pale. Mpaka sasa hivi ukiangalia eneo ambalo liko stable ni eneo la upande wa kulia ya Okwasi anapocheza. Lakini eneo jingine eneo la beki wa kati kuna muda kama liliyumba kidogo anapocheza Ibrahim Bacca, Job na Mwamnyeto. Mwamnyeto kama kuna muda kama alipoteza ule umakini na hasa ikampelekea kupoteza nafasi katika eneo hilo na kuachia Job na Baka kuanza eneo kama hilo. Kwa nafikiri ni maeneo ambayo kidogo yamekuwa na changamoto, lakini kwa upande wa eneo la kiungo namba 6 hapa ndio hasa imekuwa na shida hiyo, hasa anapokosekana Khalid Aucho.
Unasemaje? Salama Ngale, ukiangalia hata katika tuzo za mchezaji bora wa mwezi Yanga bado ameendelea kutamba. Aziz Ki, lakini Maxi na wengineo pia washachukua tuzo hizo. Aziz Ki ndo mfungaji bora. Kinara amekuwa akishindana pale na Faisal Salum kwa muda sasa, lakini ukija kwenye kocha bora pia Gamondi amekuwa akizikusanya hizo. Bado hii yote inaonyesha kwamba wamekuwa bora sana msimu huu na haswa toka pale walipomfunga mtani wao magoli 5-1. Wanaelekea kwenye mchezo wa tarehe 20 Kariakoo Derby, wao wakiwa nyumbani.
Yanga alikuwa bora kabla ya kumfunga Simba mabao 5, sababu hapo kabla Yanga alianza tu ligi, alianza kwa kushinda magoli 5
Dhidi ya KMC.
dhidi ya KMC, akashinda.